Ni siku nyingine msikilizaji na mtazamaji wetu wa MTV mahali popote pale ulipo, ni kikukaribisha katika taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Machi 4 mwaka 2025. Tulionayo hii leo: idadi ya watu wanaouawa na watu wenye silaha wanaodhaniwa kuwa ni ADF imeendelea kuongezeka.
Tunaomba kwa vijana wa kabila zote ambazo zinapatikana kunako mtaa wa Irumu tuweze kushimama na kuweza kujikomboa, tuweze tukapigana nasi tukipigana na huyo adui ADF na wale wote ambao wanakuwa nyuma yake. La tutaweza tukiwa tukipigana na huyo adui, tukifuatanisha, tukisindikiza jeshi letu la taifa FARDC, kwa sababu mauaji imeweza kufanya siku mingi na tumeweza kuteseka, na kama tutafanya hivyo tutaendelea kuwa tukifariki bila msaada wowote, kwa sababu tunakuta kwamba na sisi pia tuna hiyo wajibu ya kuweza kukamata hiyo mpango ya kuweza kufanya ile ambayo tunaita autodefense, uzalendo wetu tuweze tukaionesha. Ni wakati ambapo sisi wenyewe tutaweza nasi kuweza kuingia ndani ya pori tukuweza kumchaka huyo adui ADF na wale wote ambao wanakuwa nyuma yake.
Na watu wawili wamefariki kwa kupigwa na mapanga na wengine kutekwa nyara baada ya kuanguka nyavuni mwa watu wenye silaha.
Basi hali kule ilikuwa mbaya, tulifikiwa na wabandi na wanabeba machuma za mabunduki, bakifika na tuko na kamula wakeua pale watu mbili, na mie njo nishafika mugine, wengine sijui kama kule wakati biko wapi. Basi serikali ife nguvu ende tusaidia kutafuta wale wabandi kusudi tuweze kuikala kule na mzuri.
Msikilizaji na mtazamaji, hayo ni machache tu kati ya yale tulionayo katika meza ya matangazo ya MTV. Kwa niaba ya wote ambao utakaowasikia katika taarifa hii ya habari, mimi ni Tryphon Odas, karibu. Na karibu sasa tuanze kudusuru yale tulionayo, na hii leo tunaanzia huko katika jimbo la Ituri. Idadi ya watu wanaouawa na watu wenye silaha wanaodhaniwa kuwa ni ADF imeendelea kuongezeka siku baada ya siku. Hii ni baada ya raia watatu kuuawa katika usiku wa kuamkia hii leo Jumanne katika kijiji cha Wanyali Shabi katika jimbo la Ituri. Christopher Mnyanderu, mmoja wa wanaharakati wa mashirika yanayotetea haki za binadamu, ameomba serikali ya DRC kuhakikisha wanawalinda raia na mali zao.
Habari ambazo tunakuwa nazo, huyu adui aliweza kujipenyeza usiku, na huyo adui aliweza kutokea mahali ambapo tunaita Mapipa, inakuwa kijiji ambacho kinapatikana kwenye groupment ya Bandibongo Sia, ni chini ya usultani ya Walese Fukutu. Na mtaweza kujua kwamba hii mauaji imeweza kufanya siku nyingi kunako mtaa wa Irumu, na ndio maana tunasema kwamba hata kama government ya Kongo inapiganisha, lakini haiwezi kumaliza huyo adui, na hata wameweza kuongeza majeshi ya Uganda, nao hivyo hivyo adui anaendelea kuwaua watu. Hiyo tumeweza kufanya miaka 10 ambapo tunakuwa ndani ya mauaji ya kiunyama, na ndio maana tunaomba kwa vijana wa kabila zote ambazo zinapatikana kunako mtaa wa Irumu tuweze kushimama na kuweza kujikomboa, tuweze tukapigana nasi tukipigana na huyo adui ADF na wale wote ambao wanakuwa nyuma yake. La tutaweza tukiwa tukipigana na huyo adui, tukifuatanisha, tukisindikiza jeshi letu la taifa FARDC, kwa sababu mauaji imeweza kufanya siku mingi na tumeweza kuteseka, na kama tutafanya hivyo tutaendelea kuwa tukifariki bila msaada wowote, kwa sababu tunakuta kwamba na sisi pia tuna hiyo wajibu ya kuweza kukamata hiyo mpango ya kuweza kufanya ile ambayo tunaita autodefense, uzalendo wetu tuweze tukaionesha. Ni wakati ambapo sisi wenyewe tutaweza nasi kuweza kuingia ndani ya pori tukuweza kumchaka huyo adui ADF na wale wote ambao wanakuwa nyuma yake.
Wakati huo huo, makundi mawili ya vijana wanaojidai kuwa ni wazalendo wametwangana vikali usiku wa leo katika mji wa Butembo. Kwa mujibu wake Kambale Msavuli akiwa mjini humo, mapigano hayo yalilenga manispaa ya Kimemi. Mwanasheria huyo amesema kwamba katika mapigano hayo vijana wanne wameuawa, hali iliyowaweka raia katika wasiwasi mkubwa, wengine wakidhaniwa ni M23.
Usiku mulio wa risasi wa Majimaji ambao tunaita wazalendo walikuwa wakipigana kati yao ndani ya komine mbili, yani komine Kimemi na komine Vulamba.
Alors, ni ngambo ya wapi? Kote ya Graben kwenye kunakuwa hospitali ya Horizon. Ndio wakati tuliamka asubuhi tukakutana maiti ine ilikuwa ikifungwa, lakini walikuwa wamejeruhiwa, yani walikuwa wamepata masasi, na kwa sasa hatujui maiti yenyewe haijajulikana kama ni ya watu gani, lakini inawezekana ni majimaji ambao walikuwa wanapigana kati yao. Lakini sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunasikitika sana, sababu enemi wetu kwa sasa anakuwa ni M23 na ADF. Me wakati yenye wanamalizia masasi wao kwa wao, hiyo sio muda. Enemi wetu ni kujikoncentre, tupige tuangalie kama tutapiga M23 namna gani. Ndio maana unaona leo population ya Butembo tulikuwa tukilala katika hoga, tuliwaza kama ni M23 samu anjo inaingia, sababu tuko katika hoga, enemi haiko mbali na Butembo. Ani tuna regrete na tuna condamner hiyo act.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itakiwa kuhudumia vilivyo jeshi la Kongo FARDC kwa kukabiliana vikali na uvamizi unaoendelea mashariki mwa nchi hiyo. Hayo yamesemwa na Laurent Mugiraneza, mchambuzi wetu wa kisiasa katika eneo la ukanda wa maziwa makuu, wakati akizungumza na MTV. Mugiraneza amepinga kabisa ujio wa majeshi ya kigeni, kwani tangu zaidi ya miaka 30 majeshi hayo hayajawahi kumaliza hata kundi moja la waasi.
Hakuna majeshi ya nje ya nchi yetu yatakayotusaidia kupigana vita hii, na zaidi sana ni wale tu wenye kufika ili wajipatie makuta waweze kupata mshahara munono kushinda hata FARDC ambayo ni jeshi letu. Tunawaza kama hawatatusaidia kwa lolote, sababu tuliona majeshi wengi wa SADC, wa Burundi, wa MONUSCO na hata wengine wale waliotujia kwa msaada le mercenaires hawakufaulu kutuchunga na kutukinga, ijapo hiyo miji Goma, Bukavu imeanguka, na hata kwa wakati kama wa sasa wasikia kama bado waendelea hata katika Grand Nord na wengine katika Sud Kivu. Tunawaza kama ili sio suluhu kwa kuleta amani kwetu, lakini tunapenda tuzungumze kwamba kama Wakongomani ile nguvu zote zifanyike waweze kuwapatia vijana wetu wa FARDC Wakongomani ambao ndio wataitika kufia inji yao. Hapo ndipo watie nguvu na kuzidisha nguvu kabisa, ili tupate kuweza kufukuza adui.
Na huko Lubero watu wawili wamefariki dunia kwa kupigwa na mapanga na wengine kutekwa nyara baada ya kuanguka nyavuni mwa watu wenye silaha wanaodhaniwa kuwa ni waasi wa ADF azuhuri ya Jumatatu Machi 3 mwaka 2025 kwenye kijiji cha Marwene Vusangana katika tabaka la Baraje karibu na kilomita 10 kwenye barabara ya Mangurujipa Ombele kusini magharibi mwa sekta ya Bapere wilayani Lubero, Kivu ya Kusini. Muhindo Nguba na Katembo Macho, wahanga wa shambulizi hilo, walishambuliwa wakiwa katika kazi ya ukamuaji wa pombe ya asili aina ya kasiki. Wengine wanne waliokuwa wakifanya kazi za shambani walitekwa hadi mahali pasipojulikana namna ambavyo wanavyoeleza, kama anavyoeleza baba huyo mnufaika ambaye alifanikiwa kutoroka mikononi mwa wanyang'anyi hao.
Basi hali kule ilikuwa mbaya, tulifikiwa na wabandi na wanabeba machuma za mabunduki, bakifika na tuko na kamula wakeua pale watu mbili, na mie njo nishafika mugine, wengine sijui kama kule wakati biko wapi. Basi serikali ife nguvu ende tusaidia kutafuta wale wabandi kusudi tuweze kuikala kule na mzuri.
Katika upande mwingine, hali imerudi tulivu tangu mchana wa Jumanne tarehe 4 Machi baada ya mapambano kati ya vikundi viwili vya wazalendo vya UPLC na vijana wa mjini Verandise kwenye kijiji cha Kaheku, kilomita 5 mashariki mwa njia panda kwenye barabara ya Butembo Mangurujipa tangu magharibi ya Jumapili Machi 2 mwaka 2025. Vikundi hivyo vilionyeshana vidole vikichongea wazalendo UPLC kuzungumza na waasi wa ADF. Mapambano hayo yamepelekea raia wawili kupoteza maisha yao kwa matokeo kwanza. Na huko Tanzania, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa Watanzania kukemea vitendo vya ukatili vinavyoshamiri dhidi ya wanawake na watoto. Makamu wa rais ametoa wito huo wakati wa kongamano la maadhimisho ya siku ya wanawake duniani kanda ya Magharibi, ambapo ametaja baadhi ya vitendo hivyo ni pamoja na mauaji, ubakaji, ulawiti na vipigo.
Ni kuhusu kushamiri kwa vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Vitendo hivi ni vya ovyo kweli, pamoja na mauaji. Mara ya mwisho nilikwenda Sikonge, Nikakuta mambo ya ovyo kabisa kanda yetu hii, na mifano iko mingi: mauaji ya wanawake, ubakaji, ulawiti, upigaji wa wanawake na watoto, kuwanyima haki za kumiliki ardhi na mali nyingine za familia, hata urithi tunawanyima. Bado wapo wachache, hata fursa za elimu wanasema binti we kaa nyumbani nipate mahari.
Aidha, ametoa rai kwa kongamano hilo ambalo idadi kubwa ya washiriki ni walezi wa familia kuelekeza nguvu katika kuwalinda watoto wa kiume.
Kutokana na mwelekeo huo, bahati mbaya sana tumeweka jitihada kidogo sana kwenye kulea mtoto wa kiume. Sasa mama zangu, nataka kuwaomba sana, hebu mwelekeze nguvu pia kumlinda mtoto wa kiume ili kumhakikishia usalama wake. Kwa ni muhimu tujenge ustawi wa mtoto wa kiume ili tuweze kuwa na kizazi endelevu, vinginevyo tunapotea njia. Sasa sisemi turudi nyuma tena tuanze kudhalilisha mtoto wa kike, mnielewe vizuri, lakini tufanye vizuri kwa pande zote mbili, tusimsahau mtoto wa kiume.
Awali akizungumza katika kongamano hilo, mbunge wa jimbo la Kigoma mjini Kirumbe Shabani Ng'enda amesema kwa sasa baadhi ya wanawake wamejikita kwenye utafutaji wa fedha na wamesahau kutimiza wajibu wao wa malezi.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, mbio mnazozipiga kuwawezesha kina mama kiuchumi zimekuwa kali sana. Sasa hivi nataka nikufahamishe hali ya kipato kati ya wanawake na wanaume, sasa wanawake wanaanza kwenda juu. Lakini wito wangu ni mmoja tu, kwamba kina mama, pamoja na kasi hii ya kutafuta utajiri, msisahau jukumu lenu la kulea familia. Maana watoto sasa wanaelekea kuharibika, kina mama wanapiga mwendo kutafuta fedha. Watoto sasa wanapata madhara mengi, kina mama wanapiga mwendo mwingi kutafuta fedha. Nilitaka kina mama mfahamu, fedha zenu mnazotafuta na tunazotafuta sisi wanaume zote ni zenu. Kwa hiyo pigeni mwendo kutafuta fedha na kuangalia familia.
Msikilizaji na mtazamaji wetu wa MTV, kwa ripoti hiyo ndio tunatamatisha taarifa yetu ya habari kwa siku ya leo ya Machi 4 mwaka 2025. Sina shaka kuwa umehabarika vya kutosha popote pale ulipo, na tamati ya taarifa hii ya habari ndio mwanzo wa maandalizi wa taarifa ya habari nyingine. Nikukumbushe pia matangazo haya yanaendelea kusikika kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la MTV, lakini pia tunasikika eneo zima la maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kwa niaba ya wote uliowasikia akiwemo Hassan Chaole mwandaji wa taarifa hii ya habari, mimi ni Tryphon Odas nikiwa hapa mkoani Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Hadi wakati mwingine, asante na nikutakia siku njema.